Viongozi na washikadau mbalimbali kaunti ya Mombasa wamejitokeza na kuunga mkono azma ya Hussein Mohamed kuwania urais katika halmashauri ya soka nchini FKF. Mwenyekiti wa Mombasa County Football Association Juma Ali Goshi ameelezea kuridhika na manifesto ya Hussein katika kuimarisha soka la humu nchini. Aidha, ameelezea imani yake kwa Hussein kuuza soka la humu nchini kwa mashirika na makampuni mbalimbali.
Pia kwamba anazingatia kuleta mabadiliko katika soka la vijana, katika kuimarisha ya kwamba miundombinu katika sehemu zote za jamhuri zitaimarishwa, kwa sababu bila miundombinu mpira haiwezi kuchezwa. Tumevutiwa pia kusikia ya kwamba ana mipango kamili ya kuleta ufadhili ambapo vilabu vitaweza kupata nafuu na wachezaji wataweza kupata ruzuku. Tumefurahi zaidi kusikia kwamba ana mikakati kuzungumza na hizi corporate world, haya mashirika makubwa makubwa, UN Habitat, USAID, UNICEF na mashirika mengine mengi ili kuweza kuleta msaada kwa vijana wetu.
Goshi aidha amemtaka Hussein anapofanikiwa kuchukua uongozi wa FKF kuzingatia soka la ufukweni ambao unafanya vizuri katika eneo la Pwani, ikizingatiwa Bahari Hindi inayopakana na kaunti za Pwani.
Watu wa Pwani kwa ujumla, kilio chetu sana ni soka la ufukweni. Kwa hakika Kenya nzima ufukwe za bahari ziko pwani na vijana wanacheza mpira kila leo asubuhi mpaka jioni, lakini ni jambo ambalo halijatiwa katika mikakati. Sisi tuna imani ya kwamba Hussein Mohamed kupitia kwenye uongozi wake ataimarisha sekta hii ya soka la ufukweni ili iwe sababu ya vijana kucheza mechi za kimataifa, kucheza ligi za AFCON, kucheza kwenye hizi World Cup za beach, na itakuwa sababu ya vijana kuwa na ajira ama kupata pesa.
Mohamed Heri ambaye ni mwanzilishi wa timu ya Bandari na kocha wa zamani ambaye ni miongoni mwa walioshuhudia uzinduzi wa ari ya Hussein kuwania urais ameelezea kuridhishwa na manifesto hiyo. Aidha, Heri amesema kuna haja ya kuwepo kwa mfumo maalum wa kuwaimarisha vijana katika mchezo.
Coach Mohamed Heri, hii manifesto nimeona ni nzuri sana ambayo hakujatokea speech ya manifesto kama hii. Hussein ameweza kujieleza ni yapi yale ambayo ataweza kufanya.
Mwaniaji urais katika FKF Twalib Mbarak ameunga mkono manifesto ya Hussein akisema lengo ni kujumuisha washikadau wote katika soka ili kufanikisha soka humu nchini.
Manifesto yake, na nafikiri vile mzee amesema Kocheri kwamba mpira ni watu wote, na tunahitaji kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunaregesha hali ya mpira hapa Kenya.
Hussein amezindua kampeni ya kuwania urais wa FKF akilenga kuleta mabadiliko katika soka ya humu nchini ili kuweza kuimarisha uchumi wa wachezaji na uchumi wa nchi kupitia soka. Ikumbukwe Hussein amekuwa mstari wa mbele katika soka la humu nchini kwa zaidi ya miongo 2. Ali Vincent, Benvin TV.